Ya pale.
Tulia, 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 manga huyo, manga huyo. Manga huyo, manga huyo.
Asante, asante sana Ali Sele.
Support nenda na wewe.
Asikia kwake kule Ali Othmani Manga achukua mpira wa taratibu kabisa, anapiga mpira mbele kule kwake Heri Abdallah. Heri Abdallah kana Heri Abdallah kana la. Haya wasikilizaji, kumekucha, kumekucha au kumepambazuka. Juma Abdallah jezi nambari 9 alipiga kigongo kimoja kikamshinda Hassan Musini kwa shuti kali sana. Shuti ile kama ile midokta haijapigwa hapa kigongo kile Sule.
Huyo aji.
Alikuweza pengine
Ndani Carlos.
Ni makosa ya kimichezo tunasema, na kosea mwenzako afunge. Kama nakumbuka UEFA Champions League misimu minne tu nyuma iliyopita, Liverpool katika dimba la Besiktas, basi Liverpool anapoteza goli 5 na goli moja la bao lile Karius anafungisha Liverpool. Kwa hiyo yametokezea.
Aji muombe aji.
Asante, asante Sule, asante Sule. Sule, mimi nitakwambia kitu. Juma Abdallah kile kigongo alichokipiga gokipa Hassan Musini ukamshinda kigongo kile. Mimi nasema hivi dokta, kwa shuti kali ile ambayo haijapigwa hapa kwa kuanza mashindano haya YAMLE YAMLE Cup dokta.
Nasiri, nikwambie kwamba kile ambacho unaona
Asante, asante sana. Mpira unakwenda ndani kule kwake Vuai Juma, lakini anakwenda kule ndani bado anao mpira wa taratibu kabisa wati kwake Mohamed Adam. Mohamed Adam kwake kule Vuai Juma, Vuai Juma anakwenda kule tolewa kule na Ali Osman Manga anaotoa mpira ule, inakuwa ni wa kurushwa. Kuna shabiki hapa roho zinawadunda kweli kweli. Anakwenda mbweo. Unajua kwenda mbweo kunakuwa kuna washabiki kusikia kuna hadi kama lile goli basi unakuwa kidogo unaweza ukaanguka kiwanjani. Unakwenda ngwe. Sasa ndio hivyo. Kwa hivyo hapa kama hujafika, ukifika hapa Meli 4 Magirisi Arena, basi kama kidogo unaumwa umwa kidogo na pressure, basi kidogo unaweza ukaanguka kwa utamu ulioje hapa kiwanjani.
Dereva, dereva yule. Pale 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 pale, cheza pale pale.
Dadangu Mariamu Hamisi Idi kule ndio hivyo tena, yuko vizuri kabisa, na kama hivyo ndio hivyo.
Haji mdogo, haji mdogo, cheza nayo.
Braza Kusini Braza washapilala kwa magoli mawili dhidi ya MELINNE CTY. Amsogezea kule pembeni Kwake Ali Sale, Ali Sale kwa mguu kwa kule mpira ndani kule, lakini anakwenda kule offside. Kibendera cha linesman kule kinaashiria kwa Haji Mzee Anacha amekuwa offside.
Wakumbushe, maana kuna mtu amenitumia sana mimi nani sasa hapa goli la pili alifunga nani?
Goli la pia alifunga mchezaji Juma Abdallah kwa shuti kali sana hapa, ambao shabiki wameliridhia hilo goli, ni nzuri kabisa. Anasogeza kwake Adam Hamisi. Adam Hamisi anakwenda kule pembeni kwake Idrisa. Anamsogeza jezi nambari 5 kwake Ali Sale. Ali Sale kwake Ali Sale kwake Idrisa Makame. Idrisa Makame anakwenda offside kule. Offside kule kibendera cha linesman kule kinaashiria kuwa mchezaji timu hii amekuwa offside. Kadiri wakati unavyokwenda, Kusini Brother hawajapata kitu, Meli 4 City magoli mawili. Anakwenda kupiga Mudathir Idi Othman. Mudathir Idi Othman kwa mguu wake wa kulia anapiga mpira mbele kule, anagonga kichwa kule pembeni kwake Mohamed Adam. Adam anakwenda kwake Adam, Adam anakwenda gongo kile kilichopigwa na mchezaji Ibrahim Ramadhan kinashindwa inatoka sentimita chache kwenye lango la timu ya Meli 4 City. Anamsogezea mpira ule kwake kule Idrisa Makame. Idrisa Makame kwake Salmo Omar. Salmo Omar kwa pembeni, jezi nambari pembeni anazunguka kwake Heri Abdallah. Anamsogezea kule Ali Sale akichukua mpira ule kwa mguu wake kule Machupa, anamsogezea pembeni kule. Anakimbizia mpira ule jezi nambari 17 kule kwake ndani kule, azunguka kule, anamsogezea pembeni kule, lakini namna gani kule unapaa kwenye lango kule, natoka inakuwa ni goal kick. Namna gani alipiga shuti hapa jezi nambari 17, lakini mpira ule ukapaa kwenye lango la timu ya Kusini Brother. Na kamata mlinda mlango Hassan Musin. Hassan Musin anaambia vijana wake sogeni mbele kwa mguu wake wa kulia. Muomhaji achukua piga mpira mbele kule, anamsogezea taratibu kabisa kwa mguu wake kunaweka kwenye gamba lake la kifua kwake Ibrahim Ramadhan. Ibrahim Ramadhani kwake Sharifu Juma. Sharifu Juma kwa mguu wake anapiga mpira mbele kule kwake Mohamed Adam. Mohamed Adam nini? Anaambia nini? Anaambia piga mpira huo kuelekeza na kwenda kupiga jezi nambari 5 mgongoni ni huyu jezi nambari 19 mgongoni ni Shaban Mohamed. Ndio anakwenda kupiga mpira ule. Ni Maneno Haji anapiga mpira ndani kule pembeni kule, bado nao mpira ule taratibu kwa Vuai Juma. Vuai lakini unatolewa nje, inakuwa ni nini? Inakuwa ni kona, inakurusha, ni wakurushwa. Chukua mpira tena kwake Sharifu Juma. Sharifu Juma anakwenda, Sharifu Juma anakaa vizuri kule kwake Idrisa Makame. Idrisa Makame namna gani kule, unaondosha mpira kwenye hatari kule kwake Heri Abdallah. Heri Abdallah ondosha mpira kwenye hatari kule kwake Haji Mzee. Haji Mzee anakwenda kwa kwenye gamba kwa Vuai Juma. Vuai Juma mzunguka wapi apeleke mpira kwake, anakwenda kule Mohamed Adam. Mohamed Adam anakwenda pembeni kwake Muhsin, Muhsin akataliwa kwake Adam Hamisi. Adam Hamisi anakwenda, Adam Hamisi anakwenda kila kwa vizuri kule, unaondosha mpira ule kwenye hatari, anamsogezea taratibu kwake Salim Omar. Na Salim Omar anakwenda kule kwake Mohamed Adam. Mohamed Adam kwenda kwake kule Ibrahim Ramadhan. Ibrahim Ramadhan anakwenda Ibrahim Ramadhan, Ibrahim Ramadhan anakwenda Ibrahim Ramadhan anakwenda Ibrahim Ramadhan anakwenda anakamata mpira ule. Mwenzangu Abdalla Musa na yeye anajitayarisha ili nimpe kipaza sauti kumalizia ngwe hii. Kwako Abdalla Musa.
Abdalla Musa amejipanga hapa. Basi nikumbushe tu siku ya kesho mashindano haya yatakuwa kidogo yako na tunakutana Jumapili katika uwanja wa Magirisi Zena, grupu B la Kidato dhidi ya Mkungu Bobo, lakini vile vile katika uwanja wa kule Amani A basi ni Jambiani Hero dhidi ya vijana Kwerekwe Jitimai. Kwa hiyo hayo ndio mashindano ambayo yataendelea siku ya Jumapili. Kesho ni Jumamosi, mapumziko kidogo, lakini pia shukrani wadhamini wetu wote, lakini pia nafasi bado zipo wazi kudhamini mashindano haya YAMLE YAMLE 2021 mwendo wa 4G+, lakini pia tunakwambia na usafi wa mazingira. Abdallah Musa linda lango namba 1, nimefungwa goli hapa Mkoba Mnyonge. Suleiman Sule akasema Abdallah Musa afunge magoli kamali, nikasema sadakta Abdallah, magoli kamali huwa kwake ni cha mtoto kabisa. Linda lango namba 1.
Asante sana MB, asante sana. Naondoa mpira vizuri kabisa kule, mchezaji makini kabisa Shaban Mohamed wa Kusini Brothers katikati hapa sasa. Meli City wanaanza, jezi yake nambari yake 56 66 Haji Mzee naingiza ndani, lakini Kusini Brothers watoa nje mpira ule na utakwenda kurushwa kuelekezwa katika lango la kikosi hiki cha Kusini Brothers. Wanawahi tena ndani hapa kabisa, middle pass, toa pass moja nzuri kabisa kule, nangaza hapa jezi yake namba 8 mgongoni Adam Hameis. Haya, bado jezi yake namba 27 sasa Ali Lason, Lason Ali Idrisa. Haya, gonga tena pale kwa kabisa Adam. Adam natisha pembeni kabisa kule. Bado amesicheza vizuri kabisa kutoka mpira nje kule. Bado kutoka amewahi pale pembeni ya Chakiri kule. Wanakuja Kusini Brothers kwake Shaban Mohamed. Piga mpira mmoja mkubwa na kuja kwetu nje huku, lakini wanawahi vijana hawa wa Kusini. Anawahi tena jezi nambari 17.
17.
Mbio mbio huyu mchezaji makini kabisa Ali. Tia ndani kule, piga pembeni kabisa, itakuwa ni foul.
Ndio huyu namba 17.
Mwalimu Isa anasema hii ni foul, ipigwe na ielekezwe katika lango la kikosi cha Kusini Brothers.
Katoka huyo.
Mimi moja na Mcharawe moja. Fanikiwa kupata goli hapa Mcharawe. Naona sasa yuko nje huko. Haya, ni foul kwenda kupigwa kama mita 30 hapa. Shuti la mita 30 kutoka katika lango la vijana wa Kusini.
Wanamjaribu tena.
Goli namna gani, goal kick.
Maana goli la pili kwa kama Lili Abdalla, kwa wanamjaribu tena goalkeeper.
Na magoli kama haya lazima mjaribu, na magoli kama haya mara nyingi hufungwa kila kile klabu cha wekundu wa Msimbazi, na mchezaji makini kabisa kijana wa Kimakonde Nixon vizuri kabisa kule.
Kabisa Abdalla Musa. Kwa sahihi.
Anaangalia vizuri sana hapa Suleiman, ni hivyo
Yeah, kabisa. Maana alikuwa ananikumbushia anasema vipi anamsahau Gabriel Batistuta mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Argentina.
hakika.
Gabriel Gabi.
Hata David Beckham wakati huo nagonga na mpira lango la vijana wa Kusini hapa na ndoa. Haya, kwake pale sasa Vuai kwake Mohamed Adam, vizuri kabisa kule sasa anamtafuta Shaban Tol, naingia Tol, jitu la kubwa kweli ile, jezi yake nambari 20 huyu, cheza vizuri kweli kweli. Ibrahim yule nambari 20. Haya, wanawahi tena jezi yake nambari 5 mgongoni hapa kwa kasi Suleiman, jezi yake nambari 22 tumwachie hapa Mohamed Adam, wanakwenda pale vijana Meline vizuri kabisa pale Adam Haji mzee tengeneza mpira kule vizuri kabisa nyuma huku, anayemlinda mlango hapa Hassan piga ndefu huku sasa, nagongwa kichwa na vijana Meli 4, narushwa tena vizuri kabisa hapa na Juma Abdallah kati kati tena hapa, team captain yule mshatoa pasi mbali kwake Idrisa, cheza huyu dakika zote 90, kijana huyu hodari na mapafu mazima kweli kweli, jezi yake nambari 8 mgongoni, 9 huyu. Haya, Juma Abdallah
Mfungaji wa goli la pili.
ni foul. Juma Abdallah funga bao la pili hapa kwa shuti kali kabisa. Juma Abdallah, jezi nambari 14 anaingia huyu team captain huyu, jezi yake anaitafuta hapa.
Namba 8.
Adam Hamisi. Okay.
Huyo anaingia hapo.
Haya.
Anaingia Musa.
Jusa Suleiman anaingia huyu, namfahamu uzuri. Nitakuwa hata siangalie nambari yake mgongoni, nikimuona tu na rasta zenye rangi ya shaba shaba huyu.
Na wapo wawili hawa Abdalla Musa, kuna mmoja anaitwa Samir Suleiman.
Haya. Ndio mambo ya kidunia. Vijana wanataka dunia. Go go go. Amamba kule goal kick. Huyu Jusa Suleiman. Vijana wanaangalia mambo yametandaa kwenye dunia. Nywele zake rangi ya shaba shaba hivi. Haya. Ni goal kick. Mpambano leo sijaona malalamiko mengi sana. Kwa sababu mchezo wa upande mmoja unaondoshwa kule na Hussein Yasin.
Kabisa Abdalla.
Haya. Nane anamtafuta mbio mbio kule. Haya, Jusa Suleiman. Toa pasi moja nzuri kabisa kwa Jusa. Anamwanzia karibu Ali. Ali. Piga cross moja ndani, kuna mtu hatari baba. Shuti haya yanapigwa kwenye klabu ile ya Simba na mchezaji yule Med Kagere MK14. Med Kagere piga mashuti kama haya. Adam Hamisi anaandika bao la tatu katika nyavu za vijana hawa wa kikosi hiki cha Kusini Brothers. Msimlaumu kipa Kusini, shuti kali hilo. Hassan, msimlaumu Hassan, mlinda lango wenu. Haya, Adam anaandika bao la tatu. Adam Hamis, MB MB MB. Bakora ya mana
Kwa nazungumza na rafiki yangu Suleiman hapa, nikawa namwambia vijana Meli Nne wana favor ya kitu kimoja, Abdalla na msikilizaji, kuhusiana na beki za kushoto na kulia. Wana wide uwanja, wanakimbia kwenye maeneo. Midfield wa Meli Nne City wana macho takriban matatu. Maana kuna midfield ana jicho moja ama macho mawili, lakini midfield wa kwao wana macho matatu. Na sana namtumia Goleta ambaye namba 2 jezi namba 14 au Ali Sale ambaye au AK Machupa huwa anazitumia sana hizo nafasi. Ule mpira umetoka katikati umewekwa pembeni upande wa kushoto, Abdalla wekwa cross, alofunga goli Abdalla Musa anakuwa anapenda sana kumuita mwenye timu yake. Abdalla Musa anaitwa nani yule? Mwenye timu yake Abdalla Musa. Kwa hiyo
Na kwa jumla basi mlinda mlango anaingia mwingine hapa wa kikosi.
tuendelee Abdalla Musa, tuendelee Abdalla kabisa, Abdalla tuendelee
Naendelea, mlango mwingine anatoka, mlinda mlango Hassan anatoka hapa, mlinda mlango wa Kusini. Hey. Mimi nilikwambia jamaa hawa wa Meli Nne City kiwango kikubwa baba MB, kiwango chao kikubwa.
kabisa Abdalla Musa.
Na Kusini jamaa zetu si kama wabovu, kile Meli Nne kiwango nyinyi mnaridhika.
Yani Abdalla, nilikuwa tunazungumza na Suleiman hapa wakati of time.
Mnaridhika.
Suleiman akaniambia jambo bora sana, akaniambia kwamba ugeni inapelekea, lakini pia vile vile hujajua baadhi ya watu huchukulia tu mashindano haya easy easy, kawaida kawaida, lakini watu hujipanga. Lakini urahisi wa Meli Nne ni timu ambayo iko muda mrefu Abdalla Musa, ni timu ambayo ina miongo mingi sana, ligi mbalimbali inashiriki.
Tulizie ile kipa jina lake nani?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawafeva sana kwa vijana Meli Nne Abdalla, ipo hivyo Abdalla Musa.
Pita kwa hapa. Kipa. Shukran sana, shukran.
Faisal.
Mlinda mlango Faisal ameingia hapa. MB, mlinda mlango Faisal ndio ameingia kwa upande wa Kusini Brothers. Jezi yake namba 5 mgongoni, Ali Saleh. Haya, narudisha nyuma tena huku kwake Kheri. Kheri namwekea Ali Saleh tena. Taratibu hapa. Suleiman Jusa. Jusa Suleiman. Rudisha ndani huku. Jusa. Cheza vizuri Jusa hapa tena. Jusa toa pasi nzuri kabisa. Jezi yake nambari 17. Meli Nne City tunakwenda. City, Meli Nne City tunakwenda. Mwaga maji ndani mwanangu nyingine hiyo, cheza mabeki nzuri kabisa hapa wa Kusini Brothers. Jezi yake nambari yake 17 anaitwa nani hapa? Anaitwa Abdul Bare. Jezi yake nambari 16 Bare. Anakwenda kurusha pale 17 ni Bare. Haya. Hiyo Mtuba. Narudisha nyuma pale, anamwachia pale. Mansur Fak Hassan Buwai sasa. Muhammad Adam. Haraka haraka kule anakimbilia pale Yunus. Haya, jezi yake nambari 5 hapa. Salum. Haya, anagonga vizuri kabisa team captain huyu. Jezi yake nambari 8 anaitwa Adam Hamisi yule. Ndani bado huku anakuja Jusa, natia Jusa na nyang'anya Jusa. Wanajitahidi kucheza vijana hawa wa Kusini Brothers. Pigwa ndefu kabisa hapa. Anambisha kanzu lakini anakataa. Jezi yake nambari yake 80 huyu anaitwa nani? Idrisa hapa. Pembeni kabisa kule anaanziwa mlinda mlango hapa vizuri kabisa hapa Idrisa amesharusha pembeni kule sasa, na anapiga ndefu tena, mpira unatoka nje. Mpira huu unatoka nje hapa. Bado mambo hapa, vijana hawa wa kikosi cha Meli Nne City wana magoli 4, matatu kumradhi, 3-0. Nisamee kwa hilo, ulimi hauna mfupa, nyama nyama hii tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, lazima tukosee, na ambaye hakosei ni Mwenyezi Mungu tu, halali wala sinzi. Sisi tunafanya yote hayo. Haya, natia ndani mpira kule sasa, naingia tena pale namna gani hapa, natoka nje. Meli Nne City wanacheza mpira mzuri na wamewazidi sana vijana Kusini, wanapiga chenga nao nzuri kule. Mchezaji anaitwa Shaban Mohamed alipiga chenga nzuri kule, unagonga tena pale sasa na Vuai kwake kijana Haji katikati hapa, chukua ndinga team captain yule vizuri kabisa yule mwenye amuita Adam, jezi yake nambari 8, unarudisha nyuma tena mpira kule mbio mbio huku tena, napigwa ndefu huku kwake Jusa, Jusa Suleiman, Jusa, Jusa tia ndani kule, nyingine hiyo, bado hatari hiyo, bado hatari hiyo, hatari, anakamata mlinda mlango Faisal. Hey! Shuti nzuri kweli kweli, karibu kadaka kipa huyu hapa, shuti. Hey! Anaokoa kipa huyu. Piga mpira mbele kabisa, kuna Faisal mlinda mlango wa Kusini kaingia kipindi cha pili. Haya, piga mpira mbele tena hapa katikati hapa, anakwenda Salim Omar, na wacha kwa pembeni, hatari kule, go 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 go!
Ali Saleh, mchezaji Ali Saleh, Ali Saleh anaandika bao la 4. 4G, 4G babake.
Weka plus.
4G plus wanaweka bao la 4 MELINNE CTY, Kusini Brothers bila. Si mchezo ndugu yangu. Hawa jamaa wanacheza kama Simba hawa. Hawa jamaa hawa wa MELINNE CTY. John Raphael Bocco, Clatous Chama sasa. Bado kidogo tuelekee kule kwenye Simba. Piga mpira moja mbali kabisa kule sasa. Lazima mashabiki wafurahi kule. Haya, Haruna Niyonzima. Nakumbusha kumbusha kidogo mechi iliyopita. Taratibu kabisa kule Idrisa sasa. Idrisa tena pembeni huko. Juu sababa, kipato mwanangu, pasi ya 4 hiyo. Kipato baba inaharibika. Wanakuja kusini. Haya, wanawahi kusini tena hapa kwake. Haya, Vuai. Vuai namna gani pale? Jezi yake nambari yake 27 Ali Lason anamwacha juu sasa, anatoa pasi kwake. Haya, vizuri kabisa pale kwa kasi namna gani Ali Saleh. Ali Saleh jezi yake nambari 5 mgongoni hapa. Wewe kama unafuatilia matangazo hapo Amani, hey, MELINNE CTY ameshampiga mtu 4G hapa. Piga mtu mmoja ndani kule. Na kule Amani pia kuna mtu shabuba 4G. Twende mwanangu. Kwa kisigino kadonyoa vizuri kabisa hapa mchezaji Mohamed Adam wa Kusini. Jezi yake nambari yake 20. Cheza vizuri naye hapa. Vuai tena pale sasa. Wanaingia na wao. Wanapiga namna gani kule goal kick. Piga nzuri. Piga nzuri kidogo vijana.
Abdalla Musa, katika kundi hili ambalo tunaliangalia leo, kundi D, kuna MELINNE CTY na JKU Academy ambaye JKU anaongoza goli 4 kule kwa 0, lakini vile hapa pia MELINNE anaongoza goli 4. Kitu ambacho nakiona, nakumbuka mchezo uliomalizika season ya pili.
Haya.
Abdalla Musa, nitakuja kumalizia baadaye, lakini
Swale, haya, Ali Swale. Vizuri kabisa kule sasa. Jezi yake nambari 9 mgongoni. Jamaa mzuri Juma Abdallah. Anaingiza ndani. Hatari bado kule. Bado hatari. Wamechanganyikiwa vijana wa Kusini Brothers. Na wanagenzi mbii, na wanagenzi na kiwango.
ya, kabisa Abdalla, nataka niseme kwamba kama unakumbuka na imani kwamba nitasubiria mchezo mmoja mzuri sana kati ya JKU Academy dhidi ya vijana MELINNE season ya pili. Hapa MELINNE anakuja kurudisha goli dakika 90 Abdalla, hapa ndo ana qualify katika hatua inayofuata Abdalla. Kwa hiyo na imani kwamba shughuli itakuwa kubwa sana katika grupu hili pale anapokutana JKU, anataka kulipa kisasi lakini kuendeza ubabe vijana hawa MELINNE CTY. Abdalla.
Shukrani sana. Maasisi referee Hamza Bakari Kibeka, mwamuzi wakati Maalim Isa. Wanasema twendeni vizuri. Wanaomba hebu tulieni nyinyi Kusini Brothers. Muda wenyewe wa mwishoni.
Kuna mzee wetu mmoja Abdalla Musa hivi sana hapo kwenye mitandao ya kijamii utasikia tulia. Shakwambia hebu tulia, tulia, tulia.
Hakika hakika.
Shakwambia tulia Abdalla.
Shukrani sana. Lazima tuambie na Michael Mkwechi anafuatilia mchezo huu. Wanakwenda tena hapa. MELINNE CTY pigwa ndani huku. Bado ndani tena hapa. Jusa Suleiman anakimbia hapa, beki huyo kosi hiki cha Kusini Brothers. Basi kumbuka kwamba mashabiki mbalimbali nao wametumia jumbe zao. Abdul Halim, Ashraf Abdul Halim kutoka maeneo ya Mtoni pale, mzee wa kuzoni shati, na Michael Mkwechi tengeza majenereta na makuka na mafriji Mtoni kituoni mkabala na msikiti wa Ibadhi pale. Anasema nafuatilia mie michuano hii ya YAMLE YAMLE Cup. Shukrani Michael Mkwechi na Ashrafu. Vizuri kabisa tunaona hapa kwenye message zenu Ashraf Abdul Halim. Na mpira unatoka nje, wanarusha na vizuri kabisa vijana hawa wa kikosi hiki cha Meli 4. Team captain Adam. Adam na wacha kule Jusa, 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 Jusa. Vizuri Jusa, majina ya Kihindi Kihindi mara nyingi yanakuwa haya asili yake. Haya, nambari 80 mgongoni. Namna gani mpira umemalizika? Mpira umemalizika, dakika 90 za mtanange huu zimemalizika hapa katika uwanja huu wa Magirisi. Vijana wa MELINNE CTY wanashinda magoli 4-0. Naweza kusema 4G plus. Naambiwa hapa na MB Dr. Daktari mwenzangu Nasri Haji Mcharawe. Leo kaka nimekutangulia ndugu yangu. 3-1 Mcharawe, 3-1 mimi 3 Abdalla Mkoba Mnyonge, Nasir 1 MB Doctor.
Kwa kweli kabisa mchezo mmoja